Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, moja kwa moja kutokea ubalozi wa Kenya hapa nchini Tanzania, ambapo leo hii Wakenya wote wamejumuika kupiga kura kwa ajili ya kumchagua kiongozi wamtakaye, na lengo kuu wakitarajia juu ya maendeleo bora katika nchi yao. Wakenya wamefika hapa waishio nchini Tanzania na tumeweza kuzungumza nao na baadhi yao kutuelezea juu ya kile ambacho wanatarajia kwa yule ambaye atakuwa kiongozi na hatima ya nchi yao. Tumezungumza nao, naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Kwa majina ninaitwa Peter Kamara. Mimi mkaaji wa Dar es Salaam, ila nimetokea Kenya. Nimekuja hapa madhumuni ya kupiga kura, kufanya uamuzi kabisa wa nani atakayeliongoza taifa la Kenya for the next 5 years. Hiyo ndio shughuli kubwa tunayo hapa. Nimeungana na Wakenya wengine wanaoishi huku Tanzania kufanya maamuzi yale. Na uchaguzi hapa umeendelea vizuri, hamuna foleni kabisa, watu wanakuja moja kwa moja, wanapiga kura na wanaondoka, ila stakabadhi kidogo zina tashwishi tashwishi, lakini yote yanaendelea sawa. Tunaamini kabisa haiwezi kuwa perfect, lakini so far so good. Tumeweza kutambulishwa na ile inaitwa KIEMS kit, unajua wanatumia technology na imeenda vizuri sana. Tunashukuru sana. Tuna matumaini kwamba huu uchaguzi Kenya tutachaguana bila kutupa jiwe. Unajua tumejulikana kwamba marafiki zangu wa Tanzania wananiambia nyinyi wa Kenya tumewazoea wakati wote ni vurugu. Sasa huu uchaguzi tunaomba ukawe kabisa wa amani kama wa Tanzania for the first time ever. So kabisa tunaamini hakutakuwa na vurugu, utupaji wa mawe, ni kutupa kura tu, kupiga kura. Sasa ni hayo tunatarajia, tukiamini kwamba kama vile ilivyo East African Community, Kenya itaendelea kunawiri na kuwa kielelezo chema cha demokrasia katika East African Community as it has always been. So we are hopeful that hakutakuwa na mambo mengi mabaya ya kufanya uchaguzi ufutiliwe mbali. Nadhani ni kwa hiyo kwa sasa, not unless una swali.
Naitwa Lea Kamara na nimefurahia kufika katika kituo cha kuchagua embassy yetu ambayo ni Kenya, ambayo tunafurahia tukiwa nchi ya ugenini. Naitwa Lea Kamara. Nimefurahia kuvote kwa sababu tumeingia hapa, hakuna furugu yeyote, unaingia bila shida, unachaguana bila shida, hakuna mstari, hakuna mambo ya kutoa amani, yani unachaguana bila shaka yeyote. Na tunafurahia, tunashukuru Mungu ya kwamba yale tunaamua Mungu yupo pamoja nasi, na yoyote tutachagua, yoyote atachaguliwa, we are ready kumfuata, kwa sababu maamuzi yetu tukifanya, hayo mengine tunaachia Mungu na hayo yote mengine. Nafikiria hayo tu ndio ninastahili kuongea kwa sasa.
Naitwa Damaris Maluki. Na leo nimekuja hapa kupiga kura kumchagua rais. Matarajio yetu na yangu ni kupata rais ambaye ataweza kutuongoza sisi vizuri, kuleta maendeleo kwa nchi yetu na pia kwa Afrika Mashariki. Hali ni nzuri, naona kama kuna maendeleo mazuri, hakuna foleni, kuna amani.